Kwa kumalizia, Waswahili wanasema dawa deni
Baadaye ni kulipa. Umeelewa? Lakini nashangaa watu wa upande wa pili hao. Sema mimi washaanza kuniandama andama huko. Wanadai naichafua brand yao. Lakini sio mimi. Ni taarifa kwenye mitandao zimetoka kwamba wanadaiwa tena na nani? Na bwana Okra Magic, timu ya Okra Magic, Mask Man.
maski man.
Wamemvalisha kinyago alafu wamemtimua. Ahmed Ally msemaji la CAF anakuambia amemvalisha kinyago alafu amemtimua.
Wamemwacha.
Kwa hiyo wanadaiwa walipe. Wanaishusha hadhi timu yao. Ligi yetu sasa hivi nafasi ya 5. Hivi vilabu vishakuwa, sio Simba sio Yanga. Viongozi wawe makini na mikataba wanaoingia na wachezaji ili wasije wakaleta matatizo ambayo yanasababisha kuzishusha hadhi hizi vilabu. Yanga ni klabu namba 13 sasa hivi. Ukitaja timu 15 bora Yanga yumo. Sasa kwa nini muwe mna madeni madeni kila siku, madeni FIFA, madeni FIFA kila siku? Kesi haziishi za wachezaji FIFA. Mchezaji ukiona huyu muhitaji na mfuko wako hautoshi, afadhali ukaendelea naye au mweke pending kwenye usajili. Endelea kumlipa stahiki zake au mtoe kwa mkopo. Lakini unamvunjia mkataba, unamtimua, anaondoka. Hapo hela zake hutaki kumlipa. Matokeo yake unaitia madoa timu. Sasa FIFA juzi tu wametoka kuwadai tena Yanga, wakawazuia mpaka wasisajili mpaka wakalipa. Leo tena hata mwezi miwili haijafika kesi nyingine tena. Sasa itakuwa ni timu ya aina gani? Alafu bado mnasema mna uongozi bora upi? Uongozi bora ndo masuala kama hayo yaone. Wewe Simba ushawahi kusikia ya mambo? Ushawahi kusikia? Zaidi ya Dangu Swale kutusakizia ishu ya Sako ile, na wakati wao wameshindwa kupatana na wakala wa Sako, kampuni inayomlea Sako, wanakuja kuisukumia Simba. Simba sio kusikia kesi za ajabu ajabu hizi. Wachezaji wanadai, si FIFA tunadaiwa, tumezuiliwa kufungiwa kusajili, hamna. Lakini wao mwaka mmoja huu kesi takribani 9 za wachezaji, mabilioni ya pesa. Haya, huyu Okra leo milioni 218. Sasa aibu hii. Klabu kubwa kama Yanga umeingiza shilingi ngapi mpaka robo finali ushindwe kumlipa Okra Magic hela yake? Mna mikataba mingapi? Si mnasema mna hela? Sasa timu yenye hela tena ndio hivi, unashindwa kulipa milioni 218. Ndio maana wanapoambiwa Mola ametumia, anaposema ametumia bilioni 7 kwa ajili ya usajili, usikatae. Kuna wachezaji wamevunjiwa mikataba. Umeelewa? Hivi mtu kama Fred kavunjiwa mkataba kwa shilingi ngapi?
Kitita kimetoka.
Imetoka.
Jobe
Jobe kavunjiwa mkataba shilingi ngapi? Alafu hao walioingia, maana yake mtu aliyechukua nafasi ya Jobe, maana yake pale kuna signing fee mbili, kuna hela mara mbili.
mara mbili.
Kuna hela ya kumpa Jobe aondoke. Alafu kuna hela ya kumleta mtu anayeziba nafasi ya Jobe. Kuna wachezaji wa ndani wale wa zamani pamoja na wa nje wameongezewa mikataba miaka miwili miwili. Alafu njoo na hao wachezaji wapya 14, hivi bilioni 7 hela kweli. Alafu mtu linakaa linabisha tu, sio timu ya bilioni 7, kuna shangingi moja la Kichaga linakwambia tu haiwezekani bilioni 7 bilioni 7. Umeelewa?
Sasa Ticha, kwenye hili ambalo limemkuta mtani wako, unadhani Simba mna cha kujifunza kwenye tukio kama hili?
Sisi hatuwezi. Kwani sisi hatujaacha wachezaji?
Mmeacha.
Umesikia kuna kesi?
Sijasikia.
Kachwa Saido, kachwa Chama. Umeelewa bwana? Kachwa nani? Kachwa nani? Onana. Ameachwa nani? Fred Michael. Ameachwa Paoma Lijogo. Umesikia kuna kesi yoyote? Tuna kesi. Si chukua chako nenda. Kachwa Inonga, umesikia kuna kesi?
Yanga kasajili.
Tena sasa matapishi yetu ndio vyakula vyao. Unaelewa maana ya msemo? Matapishi ya Simba ndio vyakula vya timu zingine tena kubwa. Kuna mchezaji wa Simba aliyoachwa akakosa kucheza timu kubwa, msajili wa timu kubwa. Tuliacha Mkude, tumemtapika Mkude, watu wamezoa matapishi. Tumemtapika Okra Magic, watu wamezoa matapishi. Tumemtapika Chama, watu wamezoa matapishi. Tumemtapika Bareka, watu wamezoa matapishi, wanakula. Yaani mtu anatapika wewe unachukua unakula. Umeelewa? Tumemtapika Fred USM Alger, USM Alger, mwana finali na mwana nusu finali wa kombe la shirikisho. Ameenda amemchukua Fred. Kwa hiyo kinachotoka Simba, Simba ni timu kubwa. Wanaamini kabisa vilabu vingine. Kinachoachwa na Simba kutokana na level ya timu ya Simba na ukubwa wake, kinachoachwa na Simba sasa kinatufaa. Unaelewa?
Si umeelewa?
Unaelewa?
Onana unajua uko timu gani?
Al Ahli Benghazi yuko Libya sasa hivi.
Umeelewa?
Ametambulika.
Baleke alianza kwenda timu gani? Al Ahly Benghazi huko huko El Tripoli ya Libya. Kwa hiyo hakuna kibovu cha Simba. Simba akiacha mchezaji watu wanabebwa.
Na Omar Jobe ana kiziba pale bao tatu.
Na kuna wachezaji wakisikia teteso watakusajiliwa na Simba, timu kubwa tayari zinaenda kuvamia. Hadi za Ulaya, sio na Lameck Lawi. Wameingia kichwa kichwa huko, wametaka kumchukua. Matokeo yake wamesiwa wameenda kushindana nini? Timu imeogopa kesi na Simba. Kibu Denis, Simba na mvuto. Simba inajulikana duniani, sio Afrika, duniani. Kwa matapishi ya Simba ni vyakula kwa watu wengine.
Bana, kwa kumalizia ticha, neno lako kwa mashabiki wa Simba mchezo ujao dhidi ya Fountain Gate.
Tujitokeze kwa wingi. Tusigombanie tiketi zetu. Nadhani tiketi kuanzia kesho zitaanza kufanya kuuzwa. Na tujige mfano ule, tiketi 6,000 7,000 hazitakiwi zikauzwe tena papa uwanjani. Zinunuliwe kama Simba Day, ziwe sold out ziishe. Umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi tukasupport timu yetu. Timu isharudi.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, wanywe mtoli, nyama utazikuta chini.
Shukrani sana ticha.
Asante sana.
Afadhali wana Simba tumekutana. Majaribio.